Mchezo mmoja kabla ya kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ulipaswa kuwa ni mchezo mzuri zaidi kama hali ya hewa isingeweza kuinterfere mazingira mazima ya eneo la kuchezea kwa maana ya pitch, lakini at least uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance, katika kubadilika kutoka kwenye mazingira ya uwanja kuwa na hali ya kawaida kwenda katika mazingira ya uwanja kuwa umeloa zaidi na mvua hii ya leo, hali ya hewa umeiona tangu asubuhi ilivyokuwa. Nafikiri tulichotarajia kukiona ni uwezo zaidi wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio kitu ambacho tumekiona, japo eneo la tactics kwa maana ya mbinu liliendelea kubaki kuwa ni lile lile, kwa sababu wachezaji wanaingia kwenye mbinu kuweza kuhakikisha kila nafasi ambayo mwalimu anakuwa ameset mipango yake na kuwa inatumika vile vile, lakini bado nilijaribu kuona uwezo wa wachezaji wa Simba kujitoa katika mchezo wa leo ndio ulikuwa sababu kuu ya matokeo ambayo wameyapata, na walianza na gia ya juu kweli kweli, ni kama ambavyo walianza katika mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana, mchezo wao ule wa kwanza kabisa, kwa maana ya kupress mapema, kupata magoli mapema kwa ajili ya kuweka mipango yao kuwa rahisi zaidi katika dakika za mbele, na ndicho kitu ambacho of course walifanikiwa kifanya, lakini unaweza ukasema pia mentality ile, kwa maana fikra ndani ya wachezaji kidogo zimeanza kurejea baada ya ushindi wa mechi ya Namungo pamoja na Ruvu Shooting. Nilitarajia kuona Simba ikirudi katika ile winning mentality, kwa maana ya fikra za ushindi na mawazo yao, saikolojia yao kuwekeza zaidi katika kuwaza zaidi ushindi na kufanya implementation, kwa maana utekelezaji kwenye uwanja. Kwa hiyo binafsi siwezi kuzungumzia sana eneo la kimbinu, lakini eneo la wachezaji kujitoa kwa ajili ya mchezo huu wa leo, of course ni credit kubwa sana kwa wachezaji, kabla hujaongelea ubora wa mwalimu, lakini vile vile umetazama performance nzuri sana ya mchezaji mmoja mmoja, kama naweza nikamgusia Jonas Mkude ambaye of course alijitahidi sana kulifanya eneo la katikati kwa maana dimbani pale kuwa na utulivu. Bernard Morrison ambaye of course ameongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, alikuwa ni mwiba mkali sana kwa of course Red Arrows. Unaweza ukaona kwa namna ambapo alikuwa anacheza katika pande zote mbili, akitokea kulia ama kushoto, ametengeneza nafasi takriban 5 za mabao, lakini alifanikiwa kufunga bao mbili na akitengeneza bao moja, lakini nafasi nyingine mbili of course hazikuwa na madhara makubwa, ukiachia penalty ambayo pia alikosa, lakini pia nafasi iliyotengenezwa mwishoni na Peter Banda ambaye pia of course alishindwa kuscore. Kwa hiyo unaweza kusema ni mchezo ambao Simba walipaswa kuimaliza mechi hata kwa idadi ya mabao 5 na kuendelea, lakini bado hali ya hewa ya mchezo ilivyokuwa, huwezi ukasema hawa Red Arrows ni timu ya kiwango cha wastani, kwa sababu unapata kujiuliza maswali kama kukutana na kiwanja ambacho kitakuwa kina hali ya hewa sahihi, hali ya hewa ya kawaida kabisa, kiwanja kiwa kikavu, watakuwa na aina gani ya mchezo? Lakini probably Simba Sports wamekuwa na mchezo mmoja bora kweli kweli ambao kiukweli nimeshuhudia, nilikuwa katika uwanja wa Taifa, na naweza nikasema eneo la kimbinu ni eneo ambalo pia wamefanikiwa kulicheza katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu sikuweza kuona mapungufu makubwa sana, japo substitution iliyofanyika baada ya Pascal Sijiwa wao kupata majeraha, nafikiri kidogo alipoingia Enoch Inonga Baka akadabu pamoja na Joshua Onyango, of course kulikuwa kuna kama kutoelewana katika zile dakika za mwanzo, lakini baadaye defense ilitulia na umeweza ukashuhudia ushindi wa mabao 3-0.
Na mchezaji Bernard Morrison ambaye ameonekana leo hii kuwa mwiba akifunga magoli mawili katika mchezo, unaweza ukamzungumziaje mchango wake katika ushindi wa hii leo?
Katika siku za nyuma nilikuwa nikizungumza na baadhi ya wadau wa michezo nikisema jambo moja la msingi kwamba Simba Sports of course ameondoka Clatous Chama, ameondoka Luis Jose Miquissone, lakini wao walikuwa wanaona kama vile wale wachezaji wa kiwango ambacho cha kimataifa sana, kwa maana international standard, ni kama vile walikuwa wameishiwa, lakini binafsi nilikuwa nikiamini bado Bernard Morrison kwa uwezo wake, kwa talent yake, achana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwanja, kwa maana ya ile kesi yake ambayo ilikuwa kasi, ambayo of course ameibuka kidedea, lakini achana pia na zile tabia zake za kinidhamu.
na vituko vya nje ya uwanja, lakini Morrison unapomchukua kama binadamu, kama mchezaji ambaye of course born talented katika football, ni mchezaji ambaye anakupa option nyingi sana za kufanya mambo mengi sana uwanjani, na leo amewadhihirishia kwamba bado ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kuviofa katika mchezo wa soka, kwa sababu ukimtazama Bernard Morrison mechi ya Kaizer Chiefs ambao Simba walipata ushindi wa mabao 3-0, ni Bernard Morrison ambao binafsi huwa anatarajia kumuona katika michezo mikubwa, na leo amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa katika mechi kubwa, wanasema man of big occasions, na yeye amekuwa man of big occasion ya leo, japo kwa hali ya uwanja ilivyokuwa ni amefanya zaidi ya uwezo wa kawaida, kwa sababu uwanja ulikuwa hauruhusu kufanya vitu alivyovifanya, lakini amefanikiwa kuvifanya. Aliyofanya Simba wawe na confidence, wawe na kujiamini, kwa sababu kadri alipokuwa anaendelea kuwepo uwanjani, hata Red Arrows safu yao ya ulinzi ilikuwa inapata shida sana ya kuweza kwenda kuleta madhara, kwa maana ya kuongeza nguvu ya mashambulizi, kwa sababu kadri ambavyo wangekuwa wanajaribu kupanda kwenda juu, walikuwa wanawaza kwamba unamwachaje mchezaji kama huyu ambaye katika zile mita kuanzia 30 mpaka 50 za mwisho anakuwa na madhara makubwa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukasema ameongeza depth, ameongeza kina cha kikosi kwa Simba Sports kuwa na option nyingi, na ni bahati nzuri Amri Masare nilikuwepo kwenye press conference kwa maana ya mkutano mdogo wa waandishi wa habari na makocha, na nimesikia of course hata kocha mwenyewe Pablo Franco Martini akielezea ubora wa wachezaji mmoja mmoja, na amemtaja pia Bernard Morrison na Jonas Mkude ambao walikuwa katika ubora wao wa hali ya juu kweli kweli katika siku hii ya leo. Lakini ukiona mpaka kocha katika wachezaji wote wamefanya vizuri, lakini anafanikiwa leo kuliingiza jina moja au mawili katika matamshi yake, nafikiri unaweza ukaona ameridhishwa kwa kiwango kikubwa kiasi gani. Ni international standard. Of course Bernard Morrison akiwa katika ubora katika mechi yoyote, sio hizi kubwa tu za Champions League, Confederation ama mechi za dabi, lakini katika mechi yoyote ukipata Bernard Morrison anayekuwa katika ubora wa hali ya juu, unakuwa una asilimia kuanzia 90 mpaka 99, 100 za ushindi. Amri Masare.
Na sasa matokeo haya ya ushindi wa bao 3-0 yanaleta picha gani katika mchezo marudiano? Ndio tuseme Simba wameshakata tiketi ya kuweza kutinga hatua makundi?
Swali zuri sana Amri Masare. Unajua moja kati ya mambo ambayo of course yalisumbua saikolojia ya mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba ni kupata bao 2-0 Gaborone Botswana, alafu bao ukaja kupinduka huko Jwaneng Galaxy wakapata mabao 3 hapa jijini Dar es Salaam. Ilidisturb, ilisumbua sana saikolojia ya mashabiki na wapenzi, na ni moja kati ya maswali ambayo pia yaliulizwa kwa coach Pablo Franco, kwa maana ya katika Champions League kabla ya hatua moja kuelekea makundi, Simba Sports walipata matokeo mazuri wakijiamini kwamba mechi inayofuata watafuzu, lakini surprise ilikuja kwa mshtuko kweli kweli na mshangao wa wengi, Simba aliondolewa. Na of course kocha ameonyesha kutoa tahadhari ya hali ya juu, ameongea kwa precaution kweli kweli kwamba kwa sasa wanachokiwaza ni kwenda kulinda kwanza ushindi na kutumia nafasi chache ambazo watazitengeneza, lakini anasema pia wamepata funzo kubwa sana kutoka katika mchezo ule wa Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni kawaida katika mchezo wa soka kushangazwa na jadi ama utamaduni ama mila na desturi za mchezo wa soka zimekuwa ni kushangaza na kustaajabisha, lakini wakati mwingine ni mchezo wa soka umekuwa ukitoa adhabu kali sana katika mioyo ya mashabiki, kwa sababu unaweza ukapata mabao 3-0 kama haya, mchezo unaofuata ukafungwa bao 4-0, ukafungwa bao 5-0. Ni kawaida sana katika mchezo wa soka. Ndio maana mchezo wa soka unahitaji precaution kama vile unavyofanya kazi zingine, Amri Masare, unapotangaza hapo, unapoendesha gari na kadhalika na kadhalika. Ni kama hivyo pia katika mchezo wa soka, lazima precaution ama tahadhari iwe kubwa, kwa sababu ni dakika 90 zile zile ambazo Red Arrows wameadhibiwa mabao 3-0, lakini dakika 90 hizo hizo pale katika dimba la Levy Mwanawasa Lusaka, Zambia, watakwenda kuzicheza, na ndio maana kocha amesema walikuwa wana plani ya dakika 180 kwa maana ya home and away. Hawakuja kucheza kwa plani ya dakika 90, na ndio maana anasema hata kipindi cha pili wachezaji ilibidi waweze kuishusha tempo ya mchezo ili kuweza kutunza nishati kwa maana ya energy conservation katika mchezo kwa ajili ya kuendelea kujilinda na mchezo ujao. Kwa hiyo nafikiri Amri Masare, Kwa namna anavyozungumza Pablo Franco Martini, anaongelea zaidi tahadhari kupita maelezo ya kawaida ya Mlima Sare.